Yes, ukifanya vibaya lazima mashabiki wapige kelele. Huwezi kupata sare Simba alafu ukataka mashabiki wa kushangilie, utakuwa ni unafiki. Mashabiki lazima walalame, mashabiki lazima waumie, mashabiki lazima walalamike. Ndiyo maana halisi ya kufanya vibaya. Kwa hiyo ukifanya vibaya tegemea matusi, tegemea kejeli, tegemea kila kitu kibaya kutoka kwa mashabiki wako. Kwa hiyo mashabiki wetu hii leo tumewaumiza, wameumia sana. Ni matokeo mabaya tumeyapata, ni matokeo ambayo hatukustahili kuyapata katika nyakati hizi, ni matokeo ambayo yamewaumiza na kuwavunja moyo. Ni matokeo ambayo sio tu ukiachilia mbali matokeo ya sare, kuna wakati unaweza kupata sare alafu ukafurahia, lakini sare ya leo vile vile imetokana na kutokuwa kwenye kiwango bora cha klabu ya Simba. Hii leo tumecheza mpira wa kawaida sana, sio quality ya Simba hii leo. Hatukuwa kwenye ubora wetu hata kidogo. KMC walituzidi. Ukiachilia dakika za mwanzo ambazo tulipata goli bora, goli zuri la Moses Phiri, the rest ilikuwa ni West. The rest ilikuwa ni KMC wametawala. Wametawala kwenye kila kitu. Kwa hiyo kwa hii leo kwa sisi Simba nasema kwamba tumekuwa na mchezo mbaya na wenzetu wamestahili kupata ambacho wamestahili.
Kitu gani ambacho kimefanya Simba leo kuwa na mchezo mbaya?
Kwa kweli sijui, mimi nilikuwa natazama tu kwa jicho langu la kishabiki, lakini naona kabisa we are not in good shape, we are not in good performance. Hatuko sawa sawa. Unaona tu ukiwa jukwani kwamba hatufanyi vile vitu vyetu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo tumefungwa goli la kwanza. Kabla hujafungwa goli la kwanza ulikuwa unaona kwamba chochote kinaweza kikatokea. Ukafunga goli la kwanza bado unaona kabisa mpinzani anakuja, chochote kinaweza kikatokea. Tukafungwa goli la pili. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwa jicho langu la kishabiki ni kwamba hatukuwa kwenye ubora wetu hii leo. Kocha anaweza akasema kiufundi wapi kulikuwa kuna shida.
Mashabiki umewasikia wakiimba hawamtaki Matola, hawamtaki Matola. Matola akiwa kama kocha msaidizi akikaimu kwa sasa akikaimu nafasi ya Zoran Maki. Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa mashabiki kuimba hivyo?
Huwezi kuwachagulia mashabiki. Wanaweza kaimba hii leo hatumtaki Matola, kesho akaimba hatumtaki Ahmed Ally, kesho hatumtaki Barbara. Ni wao ndo wana haki ya kuimba chochote ambacho wanaona kinafaa kuimba kwa wakati wao. Na wakati mwingine mtu akitoa la moyoni ndiko ambako anapata ahueni kwenye nafsi. Kwa hiyo wameimba hatumtaki Matola, nimesikia. Inaumiza kuona kocha ambaye mnamwamini mashabiki hawamuelewi, lakini yote kwa yote unajiuliza kocha angefanya nini? Kuna makosa kabisa ambayo naona ni makosa ya mchezaji. Kuna makosa ambayo naona kabisa timu haiko sawa sawa, kikosi kimepangwa vizuri, lakini hii leo mambo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo mashabiki wana haki ya kuimba chochote ambacho wanataka, lakini mimi niwaambie tu, si wakati wa kuanza kushikana mchawi.